Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara ni dhahiri ligi hii ya VPL hakika msimu huu ni moto na tamu kwelikweli, hasa tukishuhudia Azam FC ikifanya kwa vitendo yale ambayo wameyakusudia. Kwa mara nyingine tena wamerejea katika uwanja wa Sokoine Mbeya kucheza na Ihefu Sports Club na kuvuna alama tatu zingine baada ya zile ama ile ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mbeya City mechi ya raundi ya tatu. Hii leo kikosi hicho kikiwa katika ubora wake kimefunga mabao 2-0 Ihefu chini ya kocha wao mpya Zuberi Katwila. Mechi 7 alama 21 kileleni mwa msimamo na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Na nikufahamishe kwamba hata kinara pia wa mabao kwenye VPL Prince Dube yeye leo ametoa pasi za mwisho zilizofanikisha kupatikana kwa magoli hayo mawili ambayo amefungwa na Ayub Lyanga pamoja na Idi Nado. Kutoka Mbeya, mwandishi wetu Kakuru Msimu yeye amefanya mahojiano na makocha wa timu zote hizo mbili.
Tulipokuwa tunakwenda watu walikuwa wanakosa confidence. Azam walituwini katika hilo, ambao kwa waliweza kutupress na kuweza kutunyang'anya mipira na kuweza kuitumia nafasi kama zile. Ni lose confidence ambazo kwa wachezaji wamefanya, lakini kadri tulivyokuwa tunakwenda fitness wachezaji wanazo, lakini confidence ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja imekosekana ndio ambayo kwa imetugharimu. Lakini kadri tunavyokwenda nafikiri tunaweza tukaweka sawa, sababu wana vijana wengi ambao kwa wanaweza kashika kitu ambacho kwa naweza nikakianza nako, ambao kwa wao wapo katika hali sio nzuri zaidi.
Sisi ni kwamba tuliweka malengo msimu, mwanzo wa msimu tukasema tunahitaji msimu huu kutafuta ubingwa. Ukitafuta ubingwa inabidi utafute pointi sehemu zote. Sasa tumejaliwa, Mungu anasaidia, tunapata mechi 7 za mwanzo, tunajaliwa, tunamshukuru Mungu. Kuna timu mbili zingine zinazoea kuwa mabingwa mara nyingi. Sasa sisi tumesema tu change story ya kwanza. Mara nyingi inakuwa Simba Yanga, Simba Yanga, tunahitaji na sisi tu change story.